Kwenda zako, mimi nami nakwenda zangu. Malaika anamwambia anaagana. Petro anasema ninadhania naota. Uoti wala isiyo maono, live. Nenda na mimi nakwenda. Jamani, sema na mimi. Alipofika kanisani kwenye nyumba waliokusanyika, kanisa lilikuwa linatoa jasho. Ra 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 ra. Hawakukata tamaa. Hata wakati anagonga mlango walikuwa hawasikii kutokana na maombi. Jamani, amina. Walikuwa hawasikii kutokana na nini? Biblia inasema Petro akafululiza kugonga, kwa sababu wale watu wanaomba sana. Sasa wakati anafululiza kugonga, binti mmoja kwa jina anaitwa Roda alihisi kama kuna mtu anagonga. Alipokwenda yale mageti yana tundu, usifungue tu mlango. Nilikuwa namwambia muumini mmoja hapa, watu wakija tu twende kwa mchungaji. Akasema huo unauliza kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Jamani, sawa sawa. Kuna mtu kaja hapa, kuna moja. Sio mtu kisa tunajua ofisi yake tu, unakuta tumesha hodi. Hebu uliza unaenda wapi? Muangalie na anayemuuliza mchungaji, una shida gani? Kama inawezekana. Lakini pia msome kisaikolojia. Ijenzi silimanyeo juu hata mgeni, wewe unamkimbiza. Unaweza ukashangaa mchungaji wako akapigwa risasi mbele yako. Halafu akimalizika na wewe unapigwa risasi. Umeshanielewa? Hizo ni kanuni za ulinzi. Sasa Roda alipochungulia kuna katundu fulani, akamwambia tunayemuombea atoke ni huyu. Kwa furaha akarudi kwenda kwa kanisa kama hivi. Jamani, nyamazeni, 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 nyamazeni. Vipi? Petro yuko mlangoni anagonga. Jamani, sawa sawa. Kanisa lile lililokuwa linaomba likamwambia huyu binti, wewe una wazimu. Kwa nini una wazimu? Haya ndiyo maombi na yakataa, na Biblia inakataa. Na juzi tulisema jana, unapoomba bila imani unafananishwa sawasawa na nini? Na upepo. Wanasema hivi, ngome ile ya Herode, unaona walivyo hapo hivi, kifungo kile, halafu useme Petro. Sasa muda wote mnaomba nini? Muda wote la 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 la